Tilalwa katika eneo bunge la Chesumei, kaunti ya Nandi wameamkia kisa cha kuhuzunisha baada ya ng'ombe wa familia moja kuwekewa sumu kwenye chakula na mtu anayeaminika kuwa jirani wao kutokana na ugomvi wa shamba uliodumu kwa miaka mingi sasa. Taarifa hii imeandaliwa na Joel Kosigei na kutiwa sauti na Kevin Kalama, tuweze kuipata kutoka kaunti ya Nandi.
Familia moja katika kijiji cha Tilalwa ilishangazwa na kitendo cha unyama uliotekelezwa na jirani ambaye alimpa ng'ombe wao chakula cha sumu baada ya ng'ombe huyo kuingia katika malisho ya ardhi wanayozozania.
Kuna ng'ombe zetu zimeingia kwake kwa boma yake, ikawa akaenda kuambia ule mtu mfanyikazi wake ende lete ile ng'ombe. Kumbe wakati alikuwa anaenda kuleta ile ng'ombe, walikuwa wamewekea chakula sumu. So wakati ule jamaa alileta ng'ombe, ng'ombe zikakuja, akasimamia kukula hizo vitu. Hata hazikumaliza hata karibu dakika 5, ng'ombe zikafika nyumbani. Kufika nyumbani, huwa ng'ombe ikatoa mate na mguu ikaanza kuisha.
Wanasema kuwa wamepitia mateso mengi kutoka na jirani yao ambaye kwa wakati mmoja alikuwa chifu wa eneo hilo.
Kuwa na shida na huyu mtu kwa muda sasa, ametustaki, amepiga mama yetu, amepiga ndugu yetu. Sasa kesi iko kwa polisi, tuna report for 4 years now reporting, lakini hakuna kitu yenye imetendewa.
Familia hiyo kwa sasa inahofia matukio mabaya zaidi kutokea iwapo hatua haitachukuliwa dhidi ya jirani yao. Kelvin Kalama, LookUP TV.
Naam.